Heard Honorable Kamket insinuating that what was happening in Nairobi is comparing to people who are carrying guns in the villages, terrorizing people. And here is a constitution, people following constitution, picketing, demonstration is enshrined in the constitution.
Order, order, order,
It's banditry enshrined in the constitution.
order, order, order. The chair, the order, Raphael, order. The chair does not rule on the basis of insinuations. Order. You have to be very specific. Proceed, proceed, Kamket. You have run out of time, Kamket, unfortunately. Unfortunately, you have run out of time. Mohammed Ali, followed by Kaluma.
Shukran sana Mheshimiwa Spika. Nimeona hisia tofauti tofauti kutoka kwa wabunge, lakini nataka kwanza kuzungumzia kijana aliyeuawa.
Order.
Tangu mimi kuzaliwa, na Mheshimiwa Spika, mimi na umri wa miaka 41, katika taifa hili ni mtu mmoja peke yake huitisha maandamano, na haya maandamano si ya amani. Katika kila maandamano lazima mtoto wa watu afe. Hawa watu wanaoitisha maandamano ni wale wale walifanya zile salamu za check, wakasalimiana, wakapeana pesa, wakapandisha bei ya unga hadi 230. Sasa wanakuja kutufunza sisi vile ambavyo tutaendesha hii nchi. Ni lazima Raila Odinga aambiwe ukweli kinaga ubaga. Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Raila Odinga lake amelitia maji na hatutakubali haribu nchi hii. Miaka 41 tutakuwa tukiitisha maandamano. Haya maandamano yanazuia wafanyabiashara kufanya kazi yao. Haya maandamano, Mheshimiwa Spika, naomba unipe na unilinde na unipe fursa niendelee kuzungumza.
Order, order. Order, order, order.
Leo nimetaja Mungu wenyu, lakini ukweli mtaambiwa.
Order. Order. Honorable, order, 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 honorable members. Order, order, Honorable Mohammed Ali. I had given a previous ruling here in which I said, avoid imputing improper motives as much as possible to people who cannot defend themselves here. You can get your message across without mentioning names. Proceed, proceed, Honorable Mohammed Ali.
Shukrani sana Mheshimiwa Spika. Unajua kuna watu Mungu wao akitajwa hawatulii. Lakini Mheshimiwa Spika, yale ambayo nataka kusema ni kwamba nchi hii Rais William Ruto ameshika usukani juzi, ni miezi 6, hata mimba haingii, mtoto akazaliwa kwa miezi 2. Ni lazima mpatie rais aliye mamlakani nafasi ya kuongoza hii nchi. Hii nchi imeharibiwa na wale wale ambao wanaitisha haya maandamano. Juzi tumepoteza pesa katika taifa hili, watoto wameuawa kule Kisumu, na ajabu ni kwamba Kenya nzima ni sehemu mbili tu inafanya maandamano. Mbona Mombasa hawana shida? Mbona Central hawana shida? Mbona Northeastern hawana shida? Mbona Western hawana shida? Ni kwa nini ni lazima iwe ni Kisumu, Kibera na hapa Embakasi? Mheshimiwa Spika, tumechoka kama viongozi. Ni lazima hii Kenya iendeshwe katika njia ya haki, katika njia ya kikatiba. Hatutakubali muungano haramu, muungano wa kusumbua wananchi kila siku. Biashara haziwezi fanyika, watu hawezi tembea na amani. Unataka, angalieni Afrika Kusini, wameomba wafanye maandamano. Jifunzeni kutoka kwa wale, jifunzeni kutoka kwa wale. Sio kuingia barabarani kupora mali ya watu, kupiga watu, kuumiza watu, alafu mnakuja kusema mtatuongezea maandamano iwe Jumatatu na Alhamisi. Hii nchi iko na serikali, hii nchi iko na Wakenya, hii nchi iko na sheria, na hiyo sheria ni lazima ifuatwe. Hatutakubali tena. Sikiza tena vizuri, sikiza, usipige kelele kwa mambo ambayo huelewi.
Order, Honorable Fat.
Sikiza vizuri, hatutakubali tena akili ndogo kutawala akili kubwa ndani ya jamhuri hii. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable, order, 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 order.
Honorable Kaluma. Order.